Hii ni sehemu ya pili ya video yetu ambayo itaeleza dalili hatari kwa watoto wachanga, na kama hujaona sehemu ya kwanza ni vyema kufuatilia sehemu ya kwanza. Utaandika sehemu ya kwanza dalili hatari kwa watoto wachanga. Itakusaidia mama kufahamu dalili nyingi zaidi, lakini jamii itafahamu dalili nyingi zaidi hatari kwa watoto wachanga. Lakini cha kufahamu ni kuwa si dalili zote ambazo nimeziandika kwa point kwamba zitakuwa ni nimemaliza, lakini kuna maneno ambayo nitakuwa nazungumza ambayo yatakuwa yanaonyesha pia miongoni mwa vitu ambavyo ukiviona kwa mtoto wako ni hatari zaidi. Ambapo naweza nikatolea labda mfano matatizo ya tumbo kwa watoto wadogo. Hapa matatizo yanayo yakawa mengi sana, lakini pia yanaweza yakawa na dalili nyingi sana, au tumbo nimezungumzia kwa ujumla, lakini pia mama ukiziona kwa uchache nikiashiria kwamba wewe mama mtoto wako atakuwa na dalili hatari. Maana yake sijaandika moja moja, ni kutopata choo ikawa peke yake, au kunguruma au kujaa na kuwa gumu, nikiashiria kwamba wewe mama nitakaposema tumbo basi nitaeleza chache ambazo ni common, lakini pia nitakuwa nyingine nitakuwa naeleza kupitia maelezo ambayo nitakuwa nazungumza. Kwa hiyo ni vyema kufuatilia kila neno ambalo nitakuwa nazungumza, lakini pia mama kufahamu, lakini pia jamii kufahamu ni ipi utakapoona kwa mtoto wako, je, ni hatari. Lakini pia kama ulisikiza vizuri utajua anaangukia sehemu gani, ni tumbo au changamoto nyingine. Kwa hiyo kila mmoja nitakuelezea hapa ina ishara zake, lakini pia ni kuna kitu mama atajifunza kuhusiana na mtoto. Tukianza na ya kwanza, mtoto kuharisha au kutapika. Hii inatokea wale watoto wachanga zaidi au watoto ambao washafikisha miezi na kadhalika. Na hii inaweza kusababishwa na uchafu wa mama, ni mamake akawa sio msafi wakati wa kunyonyesha, au vyombo ambavyo anavitumia kunyonyesha mtoto wake sio visafi, au kutakuwa na sababu nyingine ambayo inapelekea mtoto kutapika na kuharisha. Lakini pia kama mtoto wako atakuwa anaharisha, hii ni zaidi ya au ni zaidi ya mara tatu ndani ya nusu saa au mpaka mara nne na zaidi ndani ya lisaa. Utakapo mtoto wako amesaidia sana muda mrefu, ni zaidi ya mara tatu ndani ya nusu saa hadi lisaa, ujue mtoto wako anaharisha. Kwa hiyo ni vyema kumuona daktari. Lakini tunapozungumzia kutapika, ama anaweza akatapika mambo ya kijani, maana yake utapishi wa kijani au wa njano. Wa njano ni kuashiria kwamba ni maziwa, lakini na kijani ni kwamba mtoto atakuwa na shida tumboni. Kwa hiyo ni vyema kumuona daktari, au pia kama atakuwa anatapika damu kwa mtoto wako, ni vyema kumuona daktari kwa msaada zaidi. Hii ni kiashiria kwamba mtoto yupo kwenye hatari. Lakini hata kama atapika njano kwamba ni maziwa, lakini anapotapika mara kwa mara, hii ni kiashiria kwamba mtoto wako ana hatari zaidi. Lakini tukirudi kwa upande wa tumbo, mtoto anaweza akawa na tumbo, ni changamoto ya tumbo, kupata haja ikawa kwake ni changamoto, inaweza kuwa kubwa ama ndogo, na hii kubwa inaweza kazidi masaa 48. Yaani maana yake mama umejifungua hapo siku ya kwanza, siku ya pili mtoto wako apata choo ambacho kinakuwa cha kijani zaidi, lakini baada ya hapo anakuwa hapati choo. Inaweza ikawa na sababu mbalimbali, inaweza ikawa maziwa au tatizo nyingine ambazo kupelekea mtoto akawa anapata shida ya kujisaidia. Lakini pia haja ndogo ikizidi masaa 24, mtoto huwa akizaliwa mara nyingi huwa anakojoa pale pale baada ya kuzaliwa. Lakini sasa inapotokea mama umejifungua siku mbili, siku tatu, siku nne, mtoto hajapata choo kidogo, hii ni hatari, ni vyema kumuona daktari. Na pia inaweza ikawa ni sababu ya kwenye mfumo wake wa mkojo, au sababu inaweza ikawa maziwa, mama kutoa maziwa hayatoshi na mtoto akapata shida ya mkojo. Kwa hiyo ndani ya saa 24 mtoto hajapata mkojo, ni vyema kumuona daktari. Lakini wewe pia ukiwa unajitathmini upande wa maziwa, je, inaweza ikawa ni kwenye mfumo wa mkojo au nini ndio changamoto, maana yake mama hatoi maziwa ya kutosha. Lakini pia kwa upande wa tumbo, mtoto anaweza akawa na tumbo ambalo linaunguruma au anajinyonga mtoto akipata kujisaidia. Maana yake mtoto baada ya kujisaidia huwa anaanza kulia kwanza na kujinyonga ndio anapata choo, au anajamba muda mrefu. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako ana changamoto ya tumbo, hii ni vyema kumuona daktari. Sasa hii inaweza kusababishwa na gesi. Maana yake mtoto wako ni kama utahisi tumbo lake linaunguruma, lakini pia linajinyonga, inaweza kusababishwa na gesi. Sasa siku nyingine nitakuja na topic ambayo inaeleza namna gani ya kuondoa gesi tumboni kwa mtoto, lakini pia mama utajifunza namna ya kuondoa hiyo gesi ili jamii itafahamu gesi inatokeaje tumboni kwa watoto na namna gani ya kumsaidia mtoto asipate gesi hiyo tumboni kwake. Mtoto atakosa hamu ya kula. Hii ni dalili nyingine hatari kwa mama utakapoiona kwa mtoto wako, ni vyema kuzingatia, lakini pia kumuona daktari kama utashinda namna ya kumsaidia. Sasa mtoto kukosa hamu ya kula inaweza kusababishwa na vitu vingi sana. Kwa wake ni maziwa au kutoka kwenye mfumo wa maziwa, mtoto anaweza kupelekea akakosa hamu ya kula, yaani akajikuta akiona maziwa ambayo hayana ladha nzuri, mtoto anaweza akaachia. Lakini pia mtoto huyo ambaye atakosa hamu ya kula atakuwa analala muda mrefu sana. Utakapoona mtoto wako analala muda mrefu sana bila kula, hii ni changamoto. Lakini pia Kuwa mabaya kama nilivyosema. Sasa tunaenda kupata degedege kwa mtoto mchanga. Kupata degedege kwa mtoto mchanga ni ishara ambayo inajitokeza mara nyingi zaidi, au ni uhatari ambao unajitokeza mara nyingi zaidi na kwa watoto wengi zaidi. Lakini wengi wa mama wamekuwa hawajui na hawajui kwamba wanaweza kutofautisha vipi kati ya degedege lakini pia mtoto ambaye anacheza. Leo tunaenda kujifunza degedege, lakini pia namna ya kumtambua mtoto mwenye degedege na namna ambayo unaweza kutambua hii ni degedege au ni mtoto amecheza. Mtoto mwenye degedege anaweza kutegemea maeneo mengi sana ya nini inatokea wapi. Inaweza tokea kwenye macho ambapo utaona mtoto wako macho yake atakuwa anacheza, ni mfano makengeza muda mrefu zaidi. Ndani ya dakika 1 ashangaa akawa anacheza kwa rangi ya makengeza, lakini pia inaweza ikatokea ubavu mmoja, yaani upande huu tu peke yake, mkono na mguu ukawa anacheza, lakini pia jicho likawa linatikisika, pua moja ikawa anacheza na mdomo nusu. Hiyo ni degedege. Utakapoiona ni vyema kumwaisha hospitali. Haijalishi itachukua sekunde 30 au dakika 1. Kwa maana hiyo mtoto utakapoona ubavu wote unacheza upande mmoja kwa wakati mmoja, ni vyema kumwaisha hospitalini. Lakini pia inaweza ikawa mikono, mtoto akawa anatikisa mikono, hii kiashiria kwamba mtoto wako ana degedege, kwa naye ni vyema kumwaisha hospitalini. Miguu, atakuwa anatingisha miguu, miguu yake itakuwa anacheza muda mwingi sana, ni kiashiria kwamba mtoto wako anapata degedege. Lakini pia unaweza ukawa mwili wote. Sasa kutofautisha kati ya mtoto ambaye anacheza kawaida, yaani maana yake anatikisa mkono ambaye sio degedege, na mtoto ambaye anatikisa mkono ambaye ni degedege, au mwili ambao unacheza ni kawaida na mwili ambao hauchezi ni kawaida, utatambua kwa kumshika mtoto wako. Hebu tuchukulie mfano huu ndio mtoto ambao umemlaza hapa, alafu ukamkuta anatikisa miguu yake au anatikisa miguu yake. Kama anatikisa miguu, utashikia miguu yake au mikono utaishika na mwili kwa pamoja. Utakapoona kama unahisi anakusukuma ndani ya dakika 1, ni kiashiria kwamba ni degedege. Lakini mtoto ambaye atakuwa anacheza kawaida, yeye hautaona akikusukuma. Ukimshika tu anatulia, anajihisi ameshikwa na anatulia. Lakini mwenye degedege ambaye yeye hawezi kujicontrol, kwa ataendelea yeye kumpiga na utahisi kama mama mtoto anakusukuma. Hii ni kiashiria kwamba ni degedege. Kwa hiyo utakapoona hivyo, mchukue mtoto wako mpeleke hospitalini. Haijalishi ni kwenye miguu au kwenye mikono au mwili wote, mshike mtoto utakapohisi ndani ya dakika 1 kama vile anakusukuma, ni kiashiria kwamba ana degedege. Lakini kumshika mtoto ambaye anacheza kawaida, basi utaona anatulia. Sasa nini kinapelekea mtoto kupata degedege? Inaweza ikawa joto, ambapo darasa joto tulisema kwamba mtoto atakuwa na joto nyingi sana, ambayo inaweza kusababishwa na nguo, au mama kama atakuwa na maziwa machache muda mrefu sana, joto hilo likawa kubwa zaidi na hatari zaidi. Pia mtoto anaweza kupata degedege, au kama atakuwa na maambukizi muda mrefu baada ya kuzaliwa, mtoto pia anaweza kupata maambukizi, anaweza kupata degedege. Changamoto wakati wa kuzaliwa pia ni hatari, lakini pia mtoto anaweza kupata degedege baadaye. Kwa hiyo ni vyema utakapotambua kwamba mtoto wako atakuwa na changamoto ya kuzaliwa, kwa basi mama kuwa makini sana kwa upande wa degedege ambayo inaweza kumpata baadaye. Utatambuaje? Nimekueleza, utamshika mtoto wako, utakapoona anakusukuma zaidi ya dakika 1, ni kiashiria kwamba mtoto wako atakuwa na degedege. Mtoto ambaye analala muda mrefu, hii ni dalili nyingine hatari kwa watoto wachanga, lakini pia mama ni vyema kuifahamu. Kulala muda mrefu kwa mtoto ni vizuri, lakini inapotokea imezidi na imekuwa hatari zaidi, yeye kwake ni hatari, kwa vyema kumwaisha mama hospitalini. Dalili na utambuaji, mtoto atakuwa analala muda mrefu sana, lakini anakosa hamu ya kula, yaani maana yake hatamani kula. Utakapomwamsha mtoto pia hali, kwa maana yake mtoto wako tayari ana changamoto. Lakini pia mtoto huyo huyo ambaye alikuwa analala muda mrefu, ukimwamsha au akiwa ameamka yeye mwenyewe atakuwa amelegea sana na kuonekana kuchoka sana. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako tayari ana changamoto, kwa ni vyema kumwaisha hospitalini. Inaweza ikawa na sababu za maambukizi, ni maana yake wewe mama ukiwa na homa au mtu wa kawaida akiwa na homa huwa anaweza kulala muda Inaweza ikawa imepelekea yeye mtoto kupungukiwa maji. Utakapoziona dalili hizi, ni vyema kumuona daktari kwa mtoto wako kumsaidia, lakini jamii pia inapaswa kufahamu hizi ni dalili ambazo ukiziona kwa mtoto yoyote, ni vyema kumshauri mama kwenda hospitalini kama azifahamu, imani kuokoa maisha ya mtoto baada ya kuzaliwa, lakini pia kumfanya mama kuwa salama kipindi cha unyonyeshaji wake.